Ukaguzi ya mamlaka ya mawasiliano nchini imeangazia sababu zilizosababisha kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo ambaye ni Ezra Chiloba na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Mary Wambui Mungai na kumteua Christopher Wambua kuwa kaimu mkurugenzi mkuu. Ripoti ya ukaguzi imeangazia utumizi mbaya wa mamlaka na rasilimali za mamlaka hiyo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu.
Katika ripoti hiyo ya ukaguzi, mkurugenzi mkuu Ezra Chiloba anasemekana kuidhinisha mkopo wa kununua nyumba au mortgage bila kuwasilisha stakabadhi kwa ukaguzi na maafisa wa mamlaka hiyo. Chiloba vilevile anasemekana kununua nyumba ya ekari 7 za shamba ambalo ni zaidi ya ekari 1 inayoruhusiwa. Kadhalika, shamba alilonunua Chiloba linadaiwa kuwa la shilingi milioni 16.7 na wala sio shilingi milioni 25, na kwamba kupitia wakaguzi wa mali Chiloba alikadiria bei kuwa juu kwa shilingi milioni 8.2. Ripoti hiyo vilevile imefichua kwamba aliyekuwa mkurugenzi mkuu Mercy Wanjau ana deni la shilingi milioni 18.3 la mkopo, ikiwa ni asilimia 63.6 ya deni za mkopo wa nyumba zilizoko. Kadhalika, ripoti hiyo inafichua kwamba mpango wa mkopo ulitoa nyongeza ya mikopo kwa baadhi ya wafanyikazi bila ushahidi kwamba walikuwa wanakarabati nyumba zao. Fauka ya hayo, wakaguzi waliotoa ripoti hiyo wamependekeza mamlaka ya mawasiliano kutoa kandarasi kwa msimamizi wa mpango huo wa mkopo, kwani shirika lenyewe limeshindwa kumudu mpango huo wa mkopo. Hata hivyo, baadhi ya wafanyakazi wanadai kwamba kusimamishwa kazi kwa Chiloba ni njama ya baadhi ya wanakamati wa bodi kulipora shirika hilo, na kwamba ripoti hiyo kuitaka CAK kuitumia mpango wa kibinafsi au benki kuomba mkopo ni kwa minajili ya baadhi ya wakuu kujipatia njia au kupata faida kupitia benki hizo. Melita Oletenges, NTV.